Yes, mchezo umemalizika kama ambavyo nimekujuza, Pamba Jiji Football Club wamepata matokeo ya ushindi wa goli 4-0. Tuko na mwenyekiti wa kamati ya mashindano, tuko naye hapa kuzungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Kumbuka hawa wanasimamia pia zoezi zima la usajili. Nyota wengi wameonekana kwenye mchezo wa leo, wengi waliofunga na wachezaji wapya, kwa maana Jamali Mtegeta, Chanongo mchezaji mpya, Mudathiri Said mchezaji mpya, pamoja na nyota Lazaro Mlingwa na pia ni mchezaji mpya. Mchezo umemalizika ushindi wa goli 4-0, umeupokea vipi kwanza?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumeanza ligi vizuri na tunashukuru Mungu pia wachezaji wamefanya kile ambacho tumewaagiza na wana Mwanza walichokuwa na kihitaji wamekipata. Football imeonekana, mpira umechezwa, watu wamefurahi, mpira sato, lakini bali la mpira sato, lakini mpira umekuwa ni mzuri zaidi kwa sababu tumeweza kupata magoli ya kutosha na tumekosa magoli ya kutosha. Nafikiri ni jukumu la mwalimu kwenda kufanyia kazi yale mazuri na kuendeleza yale mazuri na kufanya yale mapungufu yaliyotokea, lakini otherwise so far so good. Tumeanza ligi vizuri na hii ni rekodi yetu tumeweka rekodi mpya katika kuanza msimu huu wa 23-24 kwa kuanza kwa na magoli mengi nani, kwa sababu ukiangalia misimu yote sisi tunakuwa tunaanza na ushindi draw, lakini ushindi usiokuwa wa magoli mengi, lakini ushindi pia unatokana na stress kubwa na au pressure kubwa tunakuwa nayo. Lakini safari hii hakuna mtu alikuwa na pressure, hakuna mtu alikuwa na stress. Mpira ulichezwa nani, wote wameona, tumepata magoli clear safi. Well done boys, wamefanya kazi ambayo tumewaagiza.
Sasa wewe ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano na kazi yenu moja kati ya kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba mnafanya usajili mzuri. Wachezaji waliofunga magoli 4 wote na wachezaji wapya kwenye kikosi chenu. Kiwango bora cha kina Peter Samson Mwalianzi, ameingia Isangoa ameonyesha kiwango bora sana. Wachezaji kwa asilimia kubwa walioingia ni wapya, lakini wameonyesha kiwango bora sana. Umeonaje usajili ambao mmeufanya kwa mechi moja ya leo?
Of course tumefanyia kazi yale ambayo tumeona katika ripoti ya mwalimu aliyepita, Mwalimu Chipo, lakini pia tumefanyia kazi yale mapendekezo ya mwalimu Mbwana Makata na tumeweza kufanya kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji na matokeo yake ndio haya.
Mmejaribu mara kadhaa kupanda ligi kuu na ni katika harakati za kujaribu kuendelea kupanda ligi kuu. Kipi cha tofauti ambacho kipo msimu huu kinachowapa sababu ya kuamini kwamba ligi kuu msimu ujao ni zamu ya Pamba Jiji Football Club?
Kitu cha kwanza na nini, aina ya quality ya wachezaji ambao tulionao, lakini pia na mwalimu naye anamata, lakini pia kikubwa ni kwamba mahitaji yote ambayo yanaitakiwa kwa timu iipate, timu inaipata, na vijana wako happy na wanazungumza kila kitu ambacho wanachokitaka wanakipata. Kwa hiyo utofauti unaanzia pale mentally na psychologically wako vizuri na wako prepared kwa kila kitu. Kwa hiyo tutarajie mchezo mzuri katika siku ya Ijumaa tutakapocheza na Pan Africa. Hakuna wasiwasi wote.
Mashabiki, neno lako ni lipi kama mwenyekiti wa kamati ya mashindano?
Waje kama walivyokuja leo, tuna uhakika kwamba tuna timu nzuri, tuna vijana wazuri, vijana wako tayari na leo ndio wameshuhudia kwamba walivyokuwa tayari. Tuna kikosi kipana, mwalimu ana uwezo wa kufanya rotation ya aina yoyote. Mwalimu anaweza kumuingiza mchezaji yoyote na akafanya kile ambacho anakitaka, na tumeshuhudia katika mchezo wa leo, tukiangalia first half goli 3-0, second half goli la 4 ikafungwa, fantastic goal, lakini pia tumeweza kukosa magoli mengi ambayo tungeweza kufunga hata goli 7, goli 8, lakini ni ndio mpira ulivyo na ndio makosa ya mpira yalivyo.
Asa mwenyekiti, asante, kila laheri.
Asante.
Sawa, huyo ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano kutoka Pamba Jiji Football Club, Alim Alibhai, akizungumza na sisi akisema kwamba msimu huu wamejipanga, quality walionayo, mashabiki wategemea makubwa sana kuelekea msimu unaokuja kwenda ligi kuu ya NBC. Asante sana, naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, Instagram ni Jacob Mlai _. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda Ni rahisi wajumbe.